Mstari ule tutaanzia sasa mstari wa 17. Kwenye bango letu kunaonyesha mstari wa 19, lakini tutaanzia mstari wa 17 hadi wa 22. Mathayo sura ya 21 mstari wa 17 hadi wa 22. Waliofika tuseme amina. Neno la Mungu linasema, akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tena tangu leo hata milele. Mtini ukafanyaje? Ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Fungu la 22, na yote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tafadhali karibu nene tena na moyo wangu kwa mara nyingine kupitia kisa hiki cha mtini, lakini pia ukanene na mioyo ya watoto wako walioketi mahali hapa. Umetukusanya si bure, liko jambo natamani kuwasiliana nasi. Tafadhali litimize sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Wapendwa, nimetangulia kusema kwamba sitakuwa nikihubiri sana, bali natamani tujifunze kuliko kuhubiri. Katika fungu la 17 hadi la 22 kuna kisa cha mti unaoitwa mtini, fig tree, mtini. Kisa hiki wale ambao umesoma kuanzia juu, Yesu alikuwa ametoka hekaluni, amepindua pindua meza, amekuta watu wanauza, wanabadilisha fedha, wanafanya biashara hekaluni. Yesu akapindua meza, na walipotaka kumkamata, maandiko anasema akapita katikati yao na hawakumuona, akaenda sehemu inaitwa Bethania akalala huko. Sasa kisa kinasema asubuhi alipokuja kupita katika ile njia, akaona mtini, kaona kwa mbali kuna majani kama umenawiri vizuri kabisa, akauendea ili apate matunda katika ule mtini. Biblia inasema hakuona tunda hata kidogo. Ndipo akauambia mti, tangu leo usipate matunda tena. Na kwa kweli ule mti ukanyauka. Sasa wale mliosoma hiyo habari, natamani tumie dakika kama tatu hivi. Unahisi kosa la huo mtini ni nini? Kwa haraka wewe ulivyosoma hiyo habari, Yesu anapita, ana njaa na anapoona mtini kwa mbali, anaukimbilia ule mtini kupata matunda, anakuta hakuna matunda ila kuna majani, baadaye anaurani unakauka. Unahisi kosa la ule mtini ni lipi?
Kutokuzaa.
Eh? Na kwa kweli ninasikia tu sauti lakini sisikia naye, simuone anayesema. Kosa la mtini ni nini? Kutozaa matunda. Kosa la Yesu ni lipi? Kuna watu wanasema, Pastor, Yesu tena na makosa tena hapa. Kosa la Yesu ni lipi?
Kufikiri kwamba kuna anaweza akapata matunda.
Eh? Na kisikia watu wanajibu chini chini. Sasa hebu tulia tu kidogo kwa dakika chache nikupitisha katika mambo ya msingi kutoka katika hii sura. Marko yeye anasema kwa nini ule mti haukuwa na matunda? Anasema haukuwa muhula au msimu wa kuzaa matunda. Si mnakumbuka hicho kitu eh? Haukuwa msimu wa kuzaa matunda. Sasa huu mti wa mtini, naomba nikuhamishe kwenye swala la mti, nikwambie tu kwa nini alikuwa anafundisha kupitia mti wa mtini. Alikuwa anazungumzia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, Yesu alitaka kuzungumzia maisha ya kanisa lake duniani. Kanisa la Mungu jinsi lilivyo duniani. Kanisa la Mungu tunalifahamu. Hata hili tulomo ni kanisa la Mungu. Na katika hili kanisa la Mungu lina maisha kama ya mtini. Ndicho alichotaka kuzungumzia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, alitaka kuzungumzia maisha ya imani ya Mkristo.
Jamani, mnakumbuka kwamba tukisema kanisa tunamaanisha mtu binafsi, alafu tunamaanisha jumuiya ya waaminio. Si unajua hilo eh? Yaani hapa mimi nilipo ni kanisa, wewe ni kanisa, wewe ni kanisa. Ndio maana Biblia inasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alitaka kufundisha maisha ya kanisa. Niwapitishe tu katika sehemu za mti. Mti una sehemu nyingi, lakini nimetamani tu niwashirikishe hizi sehemu tano za mti. Si mtaalamu sana wa mambo ya mimea, lakini hiki kidogo ni kama ninakifahamu. Mti una sehemu nyingi sana, lakini ninataka nikupitishe katika sehemu kubwa tano ili nikiziunganisha katika swala la kithiolojia uelewe kile ninachotaka kusema. Sehemu ya kwanza ya mti unaitwa mizizi au mzizi. Hii ni sehemu ya mti ambayo mara nyingi haionekani, lakini ni ya muhimu sana katika mti. Unakuta imechimbiwa, iko ndani ya udongo na haionekani kwa juu sana mara nyingi, lakini hakuna mti bila mizizi. Licha ya kwamba mizizi haionekani, lakini ni ya muhimu sana kwa mti. Na amini kwamba ni mizizi hii ndiyo hufanya kazi ya kufyonza au kunyonya madini mbalimbali kutoka katika udongo. Ni kazi ya mizizi, lakini kazi pia ya mizizi ni kuimarisha mti katika udongo. Ukiona upepo unapiga huku na kule, mti hauwezi kuanguka, mizizi imeshikilia. Kadri mizizi inavyozidi kuwa mingi, mti unazidi kuimarika. Jamani, wanaonisikia waseme amina. Kwa sababu tunajifunza sasa, tunawasiliana. Kwa hiyo mizizi inafyonza madini, inaimarisha mti, lakini pia ndio inayofyonza maji. Ukiona matawi yanastawi, majani yanastawi, ni mizizi ndio imefyonza maji, inatafuta vyanzo vya maji, chemichemi mbalimbali, inafyonza kupeleka katika sehemu zingine za miti. Kazi nyingine ya mizizi, kwa haraka tu niseme ya mwisho kwa sasa, kazi nyingine ya mizizi ni kupambana na hali yoyote iliyoko chini kule ardhini. Kuna aina za miti. Biblia inasema wanaomcha Bwana watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Sasa huu mti unaosema mahali hapa ambao ni kama uliopandwa kando kando ya maji, anasema tabia ya huo mti, moja ya sifa niliyojifunza kutoka kwenye huo mti, mizizi yake huwa haishindwi na kitu, haishindwi na kitu. Ikiwa inashuka chini kutafuta maji, ikakutana na mwamba au jiwe, hiyo mizizi ya huo mti unaozungumzwa kwenye Biblia inafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, inajaribu kuupenya ule mwamba. Ngoja niwaulize, ulishawahi kupasua jiwe kukuta kuna mizizi imepita katikati ya jiwe? Ulishawahi kukuta kitu kama hicho? Sasa mizizi inajaribu kupenya ule mwamba ili kutafuta maji na madini mengine. Lakini ikigundua ule mwamba ni mgumu, haupasuki, haiwezi kupenya, mizizi inachokifanya ni hiki: inauzunguka ule mti, ule mwamba au lile jiwe, inaroteti kuanzia hapa mpaka kule mwamba unapoishia, inazunguka. Ikiona kuzunguka haiwezekani, jambo la tatu, inapita juu ya mwamba, kwa sababu mizizi inaamini kwamba jiwe huwa halikui. Hata ninyi wenyewe ambao mnaishi karibu na mawe, lile jiwe ulipohamia pale, jinsi lilivyokuwa ndivyo lilivyo mpaka leo. Si ni kweli? Kwa maana kwamba obstacles mara nyingi huwa hazikui. Hazikui kabisa. Na kadri unavyoanza na tatizo kubwa katika maisha ndivyo linavyozidi kuwa dogo. The most thing inachoweza kutokea kwa jiwe ni kupungua, linazidi kusagika, kupasuka. Kwa hiyo mizizi ile inapambana na hiyo hali katika udongo. Na wakati mizizi ikipambana, majani hayajui, matawi hayajui, wala shina halijui. Ni mizizi inapambana. Itapekecha jiwe, itapita, itapasua miamba, itapita juu ya miamba, itazunguka na kadhalika. Ndio maana unaweza kukuta mzizi unatafuta maji yaliyoko mahali hapa, lakini utazunguka mpaka kule, utafikia mahali hapa baada ya miaka. Ni jitihada za mizizi. Sehemu ya pili ya mti ni shina. Ili shina ni kuunganishi kati ya mizizi na matawi. Yaani hili shina linachota haya madini yaliyokusanywa na mizizi. Ikishachota hili shina linapeleka kwenye matawi, linasambaza. Lakini pia hili shina lina kazi nyingine kubwa. Lina kazi nyingine kubwa ni kuimarisha mti wakati wa dhoruba au upepo mkali. Upepo unapovuma, na kama shina sio imara, mti unavunjika. Na ngoja nikudokeze kitu. Wakati mti unapokuwa, Unapomea na kukua huwa unamea taratibu tena kimya kimya, lakini mti unapoanguka huwa unapiga kelele. Wale mnaokumbuka niwahi kufundisha hiki kitu. Kwa hiyo mti uimara wake ili usianguke unategemeana na ukubwa wa shina. Shina lile liko imara kiasi gani? Sehemu ya tatu ya mti ni matawi. Ninakwenda kwa haraka kidogo. Matawi haya matawi ni kiunganishi kati ya shina na majani. Kwa hiyo matawi yanakusanya chakula, yanakusanya madini, yanakusanya maji yaliyopatikana kwa mizizi, ikaenda kwa shina. Matawi yanakusanya, yanapeleka mpaka kwa majani na sehemu zingine za mti. Sehemu ya nne ya mti ni majani. Wale mliosoma ni biology, ni geography, ni physics, habari ya photosynthesis, biology, hiyo ni kama tumeshaanza usahau wengine, kwamba chakula cha mmea hutengenezewa wapi jamani? Kwenye majani. Na katika kutengenezewa kwenye majani, anasema hapo ndipo ambapo pia hewa ya oksijeni tunayovuta sisi ndipo inapotokea hapo kwenye majani. Yaani bila kuwa na miti hiyo hatuna hewa ya oksijeni. Hebu tujaribu kuvuta hewa kidogo, tufanye hili zoezi. Vuta kwa nguvu, alafu ubane hiyo hewa bila kushusha wala kupandisha kwa muda wa dakika moja, nami nitakuwa na hesabu. 1, 2, 3, tuvute. Mimi nitakuwa na hesabu, sitavuta, nitawahesabia ninyi tu. Haya, 1, 2, 3, vuteni. Mama Singo, unavuta kweli? Ambao bado wanaendelea wanyoshe mikono. Kuna watu walishaanza mashindano. Kuna brother bado anavuta kwa uaminifu kabisa. Hebu achieni msije mkadondokea kanisani. Sasa hii hewa ya oksijeni inatengenezewa kwenye majani. Hapo kwenye majani unayoyaona hayo ya mimea, hayo ya kijani, kuna kiwanda hapo cha kutengeneza oksijeni, kuna kiwanda cha kutengeneza chakula cha mmea. Kwa hiyo ili chakula kile lazima kuwe na majani. Bila majani hakuna chakula cha mmea. Bila mizizi hakuna madini na maji. Bila shina hakuna uimara wa mti. Lakini sehemu ya tano ni magome au gamba la mti. Ndio sehemu ya tano ambayo naomba kuishia. Kwa hiyo wataalamu wanajua sehemu nyingi kuliko mimi. Sehemu ya tano ya mti ni gome au gamba la nje. Hili gamba la nje ni kama ndiyo kinga ya mti. Kabla hujaukata mti utaanza na lile gamba. Ndio maana unaona mti unaweza ukachubuka, lile gamba baadaye likarudi. Ni kama ngozi kwa mwanadamu. Unaweza kukuta mtu anapata kovu kubwa akiwa mtoto mdogo, baadaye lile kovu linarudiana, linarudiana na ngozi inarudi mahali pake. Nilishangaa sana siku moja, kwetu kuna ndugu yetu aliwahi kuungua moto, kuungua kabisa moto seriously kabisa upande wa tumbo hapa. Alipoungua tukapeleka hospitali, wakatuambia tutamtengeneza, lakini tutakata ngozi kwenye kalio au tutaihamishia hapo. Akina Dr. Singo hao wana mambo mengi. Yaani wanahamisha, unatembea na ngozi ya kalio ikiwa kwenye tumbo. Na imeziba sehemu. Na kwa kweli ndicho walichokifanya, walifanyaje sielewi, lakini walihamisha ile ngozi huku wakaiwamba mahali hapo ikarudi, na alivyoendelea kukua ni kana kwamba hakuwahi kabisa kuungua moto. Kwa hiyo ndio gamba, ndio kazi yake. Gamba la mti au lile gome ni kusaidia mti katika nyakati za majeraha. Nisikie vizuri Mkristo, ni kusaidia mti nyakati za majeraha. Mti unapojeruhika, lile gome au lile gamba linasaidia tena kurecover, kurudisha hali ya ule mti katika hali yake. Jamani, nimetaja sehemu ngapi za mti? Maana tumesema sio mahubiri, kuna mahali nataka niwapeleke ili mnielewe. Sehemu ya kwanza mzizi, sehemu ya pili shina, sehemu ya tatu majani, sehemu ya nne matawi, majani, sehemu ya tano magome. Sasa niwaombe munisaidie kunipa majibu. Katika hizo sehemu tano za mti, ni ipi sehemu ya muhimu kabisa kwa mti unaosema kwamba hii ikikosekana mti haupo tena? Ni sehemu gani ya muhimu sana? Mizizi. Zote hutegemea. Hakuna mti bila mizizi. Tukikata mizizi, mti umekwisha. Tukiondoa majani ili asitengeneze chakula, hakuna maisha. Sasa sikiliza, Yesu alipoulani ule mti wa mtini, alitaka kulifundisha kanisa hii habari kwamba katika kanisa la Mungu, kanisa ni kama mti, Na ndio maana ameita watu kutoka sehemu mbalimbali, wenye level tofauti tofauti za maisha, wenye maono tofauti tofauti, wenye background tofauti tofauti. Fuatilia hata mitume na manabii. Kuna aliowakuta wanavua samaki kama kina Petro, hawakukanyaga hata darasa la kwanza. Nenda akasoma historia ya Galilaya, mji wa Galilaya. Nadhani Madam Tuje na Tumaini kama wako hapa, wao wako kwenye lile darasa lililokuwa wanaendesha alfajiri kwenye kile kipindi ambacho wanafanya kila saa 11. Nimeeleza habari za Galilaya, mji uliokuwa umedharaulika, wakazi wake waliokuwa washenzi, hawakusoma kabisa. Kina Petro wako pale, Yesu akawaokota, hawajui A wala B, hawajui kabisa kusoma na kuandika. Lakini alipita kwa watu wa fedha, kina Mathayo, akamwambia nifuateni. Wale wasomi wa mambo ya fedha, akamwambia nifuateni, kina Mafuru. Akaenda akakutana na kina Luka madaktari, kina Singo, akamwambia nifuateni. Ndio maana ukisoma habari za maandishi ya Luka ukalinganisha na maandishi ya Mathayo, ukachukua na maandishi aliyoyaandika Petro, mwishoni Petro anakiri anasema, kwa kweli ndugu zangu tuna karama tofauti tofauti. Yeye anakiri anasema, katika waandishi wote wa Biblia nendeni taratibu na maandishi ya Paulo, profesa huyu. Maana wengi kwa sababu ya kukosa elimu wameyapotosha yale maandiko. Kwa hiyo Petro yeye mwenyewe anakiri kabisa, anasema mimi sijui chochote. Sikilizeni niwaambie Wanairinga, uongofu wa kanisa unategemea na huu mchanganyiko. Kama mzizi ni bora katika mti na mshina ni bora na tawi ni bora na jani ni bora na nini kingine na nini na gome nalo ni bora, hakuna ambacho sio bora. Hali kadhalika kanisani hakuna mshiriki asiye bora. Aliyenisikia na aseme amina. Kama ukifikia kiwango hicho cha imani ukaelewa kabisa kwamba kila mshiriki aliye ndani ya kanisa ni bora, wewe mbingu zinakusubiri. Lakini kama bado uko kwenye level ya kuona kuna washiriki bora na wasio bora, una safari ya kufanya. Kwenye nishuke kidogo nielewe, hata aliye mchungaji, hata aliye mzee, hata askofu, yani haya ni madaraja tu ya kiuongozi. Wale mliopita shule hamjawahi kuona mtu ni head prefect, lakini ilipofika wakati wa mtihani ana division 0, wale ambao hawakupewa hata monitor wana division 1. Hamkuwahi kuona vitu kama hivyo? Na ndivyo ilivyo hata kwenye mambo ya kiroho. Unaweza kukuta huyu ni askofu, lakini katika mambo ya kiroho na ukuaji wake kwa kweli huenda na division 0 kuliko yule ambaye hata ukimpa kuomba kanisani hawezi. Sasa Yesu alitaka kulifundisha kanisa kwamba kanisa ni kama mti, lina sehemu zote hizi na zaidi ya hapo. Sasa kwa sababu iko hivyo, mniruhusu wapendwa nizungumzie kanisa katika mfumo wa taratibu zake, sio katika maisha ya kiroho. Sizungumzii uongofu wa kiroho, sizungumzii maisha ya kiroho ya mtu. Nataka nizungumzie kanisa na makusudi ya kanisa hapa duniani, jinsi ambavyo watu tumekusanywa ili tusaidie kuhubiri Injili, kujenga ufalme wa Mungu. Habari ya uongofu ni ya mtu mmoja mmoja. Nizungumzie katika sehemu hiyo. Katika kanisa la Mungu kuna watu wameitwa kama mizizi, wameitwa kama mizizi ya mti. Hawaonekani mara nyingi, hawezi kuwaona wakihubiri, hawezi kuwaona wakiimba. Hata ukimwambia simama utuongoze kwa ombi, ana aibu, anaweza hata akafunika macho. Ukimpa somo nchi za mbali kwenye shule Sabato, hata hawezi. Lakini nataka nikwambie, huenda huyo ndiye anayekusanya madini ya mti au ya kanisa la Mungu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuota hii ndoto. Mchungaji mmoja aliwahi kuota hii ndoto. Alikuwa ni mchungaji mkubwa sana, nadhani ni kule Marekani kama sisahau. Yule mchungaji alikuwa ni mhubiri mkubwa sana. Siku moja akaota ndoto, amehubiri watu wengi sana, maelfu wakabatizwa wengi sana. Usiku akiwa amelala, ana furaha sana, watu wamebatizwa. Akamwona Yesu Kristo akishuka kutoka mbinguni, ameijia watakatifu wake. Na Yesu alipokuja akaja na taji ya watu waliobatizwa watu wengi. Alipofika kwenye kundi lililobatizwa na yule mchungaji, yule Yesu Kristo hakuweka taji yake juu ya yule mchungaji, akampelekea bibi kizee mmoja, akamwambia hii taji ni ya kwako kwa sababu ya hao watu maelfu waliobatizwa. Bibi kizee akasema, sasa mimi niliwabatizaje? Akasema wewe ndiye umewahubiri wamekuja kanisani. Akasema Yesu, wewe umekosea. Mimi hata kusoma sijui. Yaani sijui kabisa. Na bahati mbaya yule mchungaji naye alikuwepo, akashuhudia taji ya wale maelfu ya watu kienda kwa yule bibi kizee. Mchungaji akamwambia Yesu, umesahau ile hiyo ni ya kwangu. Mimi ndiye niliyesimama hapa nikahubiri watu wakabatizwa. Akamwambia sikiliza, ni kweli wewe ndiye uliyehubiri, lakini kila uliposimama pale kuhubiri Huyu bibi kazi yake alikuwa anasema, Bwana msaidie mchungaji wetu, msaidie huyu mchungaji, mfunike kwa damu yako, watu wakasikie sauti yako, sio sauti ya mchungaji. Kwa hiyo watu walivutwa na maombi ya yule bibi, sio mahubiri ya mchungaji. Aliyenisikia sema amina. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu ambao ni mizizi hawaonekani kabisa, wamejichimbia kwa ndani. Na unaweza kuwatafuta kwenye engo mbalimbali, wapendwa, usiwaone kabisa. Hawana ule ujasiri wa kwenda nyumba kwa nyumba. Hata ukiwaambia twende nyumba kwa nyumba tukahubiri, hawana ule ujasiri. Ila ukawakuta kwenye chumba chao cha ndani, they are prayer warriors. Wanalia, wanaomboleza kwa ajili ya kanisa, wanamlilia Bwana, wanaombea majengo. Ndio wao wametoa milioni 5, lakini aliyeomba jengo litembee ni yule mmoja ambaye kwa kweli hakuleta hata 100. Amekesha naomba, mizizi iko kule chumbani, anafunga na kuomba. Kuna watu hapo sisi ukitutangazia kufunga, tunaona vidonda vya tumbo vinawaka. Ila kuna watu hapa wanafunga hata siku 2 mfululizo kabisa kwa ajili ya kanisa la Bwana. Mizizi. Lakini anasema katika kanisa hilo hilo la Mungu kuna watu ambao wameitwa kama mashina. Hawa kazi yao ni kusimama wakati kanisa linapopigwa na dhoruba. Yaani washirika wakisimama na kusema hivi, hilo lilamani lote hilo mnalichora litamalizwa lini? Wanasema litaisha kwa jina la Yesu. Ni mashina. Yaani wakati ninyi mnasema hivi, mnadhani kambi la milioni 55 tutaweza? Wao ni shina, wanasema tutaweza kwa jina la Yesu. Ni kama kina Joshua na Kalebu, watu wawili walioleta habari njema, wakasema ni kweli katika nchi ya Kanaani kuna majitu marefu, ni kweli ile nchi ina watu maarufu, lakini Bwana amewaweka mikononi mwetu. Hawa mashina wanaitwa ni encouragers, ni watu watia moyo. Wakati wewe unalia, anatia moyo watu. Mashina. Na watu hawa tabia zao unaweza kuwasoma hata huko kanisani, Mr. Mangirima, unaweza kuwasoma watu kwa haraka tu ukajua encouragers ni wapi na ambao ni discouragers ni wapi. Encouragers anasahau mambo yake, anapambana na mambo ya watu wengine. Na hawa encouragers, wamama mlioko hapa, ukiwa umeolewa na encourager, kwa kweli usipokaa sawa ndoa yako inaweza ikavunjika. Kwa nini? Anatazama mambo ya wengine sana kuliko ya kwako. Yaani wewe mke wako unaweza ukasema, mume wangu nasikia tumbo linakatakata, akakwambia Bwana atatenda. Jirani akasema nasikia tumbo linakatakata, anamwambia panda kwenye gari nikupeleke hospitali. Encourages. Yaani hataki kuonyesha kwamba na yeye yuko kwenye shida. Anaweza akakupa huduma ambayo hata yeye anahitaji. Anakwambia kabisa unahitaji shilingi ngapi? 10,000. Hii hapa, uwe na amani. Alafu akirudi nyumbani mama anasema ulikuwa na 10,000 sasa ndio. Sasa imeenda wapi? Potezea tu. Sasa imeenda wapi? Ah, potezea tu, mambo ni mengi. Au umehonga? Sema ni kweli nimehonga, nisamehe. Sio kwamba amehonga, amesaidia watu, mashina, watu wanaotetea, watu wanaotia moyo. Na hao watu, ngoja nikwambie, utawagundua nyakati za misiba. Akisikia kuna mtu amefiwa, ameshawahi amefika. Kuna mtu anaumwa, ameshafika. Kuna wengine tuko mahali hapa, hata mtu akilazwa siku 10 hawezi kukuta anaenda kumsalimia. Washiriki mlioko humu wengine mnajua. Kuna wengine hata mliwahi kulazwa, hakuna aliyewahi kukanyaga kwako. Hakuna aliyewahi kukanyaga, anatuma tu message, pole, tunakuombea. Namba inayopokea muamala ni ipi? Anakutumia muamala, ila yeye kukanyaga hapo, no, hana muda huo. Encouragers ni watu ambao wanabeba mambo ya watu wengine, mashina. Lakini tumesema sehemu nyingine ya mti ni matawi. Haya matawi kazi yake tumeiangalia menyewe ni kubeba kutoka kwenye shina na kusambaza hayo madini kutoka sehemu nyingine na kutoka katika shina ambayo limechota kwenye mizizi na kupeleka kwenye majani na sehemu zingine za mti. Matawi yanasambaza madini, lakini pia yanasambaza vyakula kutoka kwenye shina kwenda mpaka kwenye eneo jingine la mti. Hawa ni wasambaza habari njema, wako kanisani. Wao wapatie tu habari njema, wataisambaza. Hana aibu na habari njema. Unajua hata hapo tuko wengine, Elda Singo, ukiwapatia hata kitabu kwamba twende nyumba kwa nyumba, wataishia tu hapo njiani. Anakota kata kona mbili ya tatu amerudi nyumbani kwake. Kwa nini? Aibu. Yaani akasema pale siku anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Yesu anakupenda. Wewe, hiyo kitu siwezi. Lakini kuna wengine regardless mapungufu yao, ukimpa kitabu hata hapa, nataka nikwambie, hata kama amefumaniwa jana, amefumaniwa, alafu kamwambia sasa chukua pendo sio kifani kagawe sokoni, anaenda. Na jana amefumaniwa na kitabu anapeleka. Tena akifika anamwambia jamani, si mnanifahamu? Hey, Pendo lisilo kifani. Sasa wewe si ndio ulifumaniwa? Kalieni kufumaniwa sasa, mwenzenu sio kama ninyi. Hey, watu hawa wana jitihada, hawaangalii weaknesses zao. Na mara nyingi matawi haya, ndio maana ukienda kwenye mti utakuta mara nyingi mti na majani ndivyo vya kwanza kuathirika. Ikifika nyakati za kiangazi kama hivi, majani yanapukutika kabisa na miti inaanza kukauka, shina linaendelea kustawi na mizizi inastawi, lakini majani yaliyotengeneza chakula, matawi yaliyokuwa yanasambaza chakula yamegawa chakula mpaka yameishiwa. Watu wazuri wa kusambaza habari njema, wazuri wa kusambaza habari njema. Shida ya watu kama hawa kanisani, kwa kweli wanao uwezo wa kukuhubiri juu ya jambo fulani, wakati wao wakibaki katika jambo hilo. Na mchungaji mmoja ambaye wengi mnamfahamu aliwahi kumotivate watu kwenye habari ya maendeleo, especially wachungaji aliokuwa anawaongoza. Akamwambia, sikilizeni, mkilima matikiti, tikiti moja kila shina tuseme tu kwa sababu dogo likazama tikiti 10 10, na kila tikiti tukaliuza 2000 mbili kwa bei ya kutupa 2000 mbili. Kwa hiyo ekari moja inabeba mashina labda 1000. Kwa hiyo chukua kila tikiti mashina elfu, kwa kila ekari mashina 1000 na kila shina matikiti 10,000, zidisha mara 2000 mbili, una milioni ngapi? Wachungaji wakatoka hapo wamechemka, wakavuta mikopo. Vuta mikopo, conference yote kavuta mikopo, wakalima matikiti. Na Mungu si Athumani, hata hivyo sio Muislamu, yakazaa vya kutosha. Sasa ilivyozaa wanapigana simu. Vipi sasa? Yameiva. Wewe yameiva. Wakampigia sasa yule motivator. Mzee, tuambie soko. Mzee alichowaambia akamwambia, kama mmepata akili ya kulima, tafuteni na akili ya kuuza. Sikwambia kwamba mimi ndiye nanunua. Mzee akalala ndani. Walikula wao na wake zao. Na hayo niwaambia wapendwa, shida ya washiriki kama hawa ndani ya kanisa, kwa kweli wanaweza wakakemea jambo ndani ya kanisa wakati wakibaki katika hilo jambo. Kama ni mwimbaji atatunga kabisa hadi nyimbo za zinaa, uzinzi unaua, uzinzi unaua, na yeye anabaki kwenye zinaa hiyo hiyo. Na kisa nimekuwa nikikisimulia cha rafiki yule Suleiman, niliwaambia ile habari yake. Wangapi mnakumbuka hiyo habari? Mwalimu wa nyimbo. Suleiman. Jamaa ametunga nyimbo, amehubiri, amefanya nini watu wa, yani sikiliza, anaweza akatunga wimbo kwenye tukio hapo hapo na watu wakaimba, lakini amebaki katika uovu ule ule. Hiyo ni aina ya washiriki ambao wanaitwa ni matawi. Wao kazi yao ni kutawanya, ni kutawanya. Na wanaweza wakahubiri tena vizuri kabisa. Ukiwapanga katika kufanya jambo wataeleza sana. Wapatie hata somo la nchi za mbali wataeleza vizuri sana. Na mara nyingi wao wanakoleza, wanasema nimesafiri, nilikuwa Ulaya. Hako kwa kitu nilikasikia hata hapa Sabato moja, sikumbuki ni Sabato gani, lakini niwatie moyo, kaacheni kadiri Bwana aishivyo. Acheni kusema uongo mimbarani. Nimesafiri, nilikuwa Ulaya wiki hii. Wakati tulikuwa wote tu hapo vinyunguni, tunakuona kabisa hapo. Nilivyoenda Ulaya nikakutana habari hii, kwa nimewaletea na habari njema kutoka Ulaya. Wakati wanapokea habari hizo, wanawashiriki mnapunga mikono. Mkango nakumbuka tuna mzee mmoja tulimhubiri kule kwetu, akaamini kanisani. Sabato ya kwanza ndiye ameenda kanisani, akakutana na mzee wa kanisa na promote meza ya Bwana. Akasema jamani, sabato ijayo ni meza ya Bwana, ni meza ya kula na kunywa mbele za Bwana. Kwa hiyo tutakula na kushiba mikate ya Bwana na kunywa divai. Yule mzee akasema hiyo siku hata chai si. Kwa hiyo mzee wa watu akatoka kanisani anawahi meza ya Bwana. Amekuja kanisani anashangaa mkate anaopewa, akahisi labda tunataka tuonje ili kakikuridhisha, labda sasa nikupewe chakula chenyewe. Akapewa. Anaangalia divai, viglasi vya Wasabato viko hivi kama kidole, akapewa. Wanauliza kila aliyepata na atumie. Baadaye anasubiri, anasema labda sasa watatuambia sasa ni muda wenyewe wa kula. Wasema mwenende na amani ya Bwana. Akasema kama kuna kanisa la waongo ni hili na sitarudi. Mpaka hivi tunavyozungumza ni mlevi tu anakunywa pombe kwa hajarudi tena kanisani. Promote meza ya Bwana.
Sasa imagine umesimama hapa shule Sabato umesema nilikuwa Australia wiki nzima na mtu mlikuwa naye hapo kwenye bodaboda na mmemleta kwenye Sabato ya wageni, atarudi tena kesho? Utaona wahuni tu hawana chochote wanachokifanya mahali hapo. Kwa hiyo tuna washiriki ambao katika kanisa ni matawi, kazi yao ni kukusanya, wanasaidia wengine, lakini tuna washiriki ambao ni majani. Haya majani tumesema kazi yake ni kutengeneza chakula cha mti. Hawa ndio wanatengeneza chakula cha kanisa, chakula cha kanisa. Zaka inajazwa na hao, sadaka inajazwa na hao. Hata hivi tunaweza tukasema Iringa tunatoa zaka na sadaka, kumbe ni wachache wanaotoa, kumbe ni wachache tu wanaotoa. Na ukiangalia wahazini mlioko hapa na wazee mnaohusika na mambo ya fedha, ukikagua sana kwenye matoleo utakuta ni majina yale yale huwa yanajirudia. Yaani kuna watu kwenye matoleo hata huwa hawashituki kabisa, wala hawashituki. Maana sio kazi yao kwenye nini? Kwenye kutafuta chakula sio kazi yao, ni kazi ya majani. Wao wanaamini kazi yao ni mizizi iko pale chini kuimarisha kanisa. Mkimpa kuliombea kanisa anaweza akafunga hata wiki nzima. Mwambie kwenye kutoa zaka na sadaka, analala mbele. Maana yeye sio mizizi, yeye sio majani, yeye ni mizizi. Kazi yake ni kuimarisha mti usianguke, using'oke, lakini kwenye kutoa hakuna. Nilimsikia Pastor Mgogo, sio Msabato, wengine mnamfahamu vizuri, anasema washiriki ukiwa nao wengi wa aina hii wanakera kanisani. Ni wazuri wa kuongea mpaka kwa lugha ya makaya ndoroboshika la bobo. Ukimwambia sasa tupite kwenye zaka na sadaka, hakuna. Mimi ukiniuliza mimi kama mchungaji, ukiniuliza kwamba ninachagua aina gani ya washiriki, nitakwambia ni heri ukose kunena kwa lugha, lakini ujue kutengeneza chakula cha kanisa. Kwa sababu hii mitambo, Elder Bicroson, hii mitambo haitaendeshwa kwa yamaka ya ndoroboshika na baba, no. Itaendeshwa kwa fedha. Si kama mnanielewa wapendwa? Chakula cha kanisa, watu wanaojua kuandaa chakula cha kanisa. Hiyo ninazungumzia chakula cha kimwili ambacho kinatokana na zaka ya Bwana ambayo inaendesha kanisa. Wananunua umeme, wanajenga kanisa, wananunua maji, wananunua mitambo, wananunua viti. Hicho ni chakula cha kanisa. Majani yanatengeneza. Wako tayari kwa ajili ya kujitoa na kutengeneza kanisa. Ndio maana munisikilize niseme hili pia wapendwa, kama Roho atakuongoza ulielewe vizuri. Ndio maana kanisani ogopa sana kama kiongozi au kama mshiriki kufight na aina za watu. Mimi wanaenda contrary sana na baadhi ya wachungaji wenzangu, na hili nimekuwa nikiwaambia sana. Nakuta nasema mimi kuliko ulete hizo milioni 500 wakati wewe ni mzinzi, baki nazo huko. Mimi nakwambia zilete, afu jiandae kwenda jehanamu. Hakuna kwa nini nisizuie kwamba usizilete? Leta. Ni za Bwana. Kwa hiyo kuna watu wanasema kuliko kufuga washiriki ambao ni walevi, ni wazinzi na wanaleta mamilioni, potelea mbali. Naambia hamjajua lengo la Mungu kuweka kanisa duniani. Kamuulizeni Kamesi, injinia aliyejenga safina akimsaidia Nuhu ambaye hakuwa amesoma. Anamwambia hapo utaweka dirisha, hapo utaweka mlango, hapo utaweka nini, hapo utafanya hivi, weka lami hivi, weka chumba hiki. Kamesi alipomaliza kaenda kula raha. Kwa nini mchungaji ukae kufight na maisha ya kiroho ya watu? Na by the way, ngoja niwadokeze kanisa. Sisi wachungaji hatuko hapa, Elda Mangirima, hatuko hapa kuambia watu wapambane na dhambi. Hata mimi mwenyewe siko hapa kupambana na dhambi. That is not my business. Mimi kazi yangu ni kumtafuta Mungu mwenye uwezo wa kupambana na dhambi. Sasa unakuwa unashirikishwa pambana na hiyo dhambi. Una nguvu gani ya kupambana na dhambi? Utachapa mweleka asubuhi sana. Kama kuna aliyenisikia sema amina. Kwa hiyo Wakristo wanavutwa kumjua Yesu Kristo mwenye nguvu na mamlaka ya kuishinda dhambi, sio ninyi kuishinda dhambi. Ndio maana mara nyingi na hata wengi hapo mliopo hapa, niwadokeze hiki kitu nimekumbuka, mna fight sana juu ya dhambi na mnazirudia. Kwa nini mnapambana na dhambi? Unaona kabisa mtu anaomba anasema mimi kuzini nikirudia kwa nini kesho unaanguka chali? Kwa nini? You have no power to fight a sin. Hauna nguvu hiyo. Nguvu hiyo anayo Yesu Kristo. Hata hivyo washiriki tumeitwa kumtafuta Mungu, sio kuja kupambana na dhambi. Aliyekuja kupambana na dhambi ni mmoja tu, aliyeshuka kutoka mbinguni akaja kafa msalabani kupambana na dhambi, sio sisi. Aise, naomba nirudie hii kae vizuri kichwani mwako. Haujaitwa kanisani kupambana na dhambi. Umeitwa kumjua Yesu Kristo akusaidie kupambana against dhambi.
Wewe nenda kapambane kwa nguvu zako uone, utapigwa mweleka mapema sana, kitambo kabisa. Na watu watabaki kushangaa, wanasema lakini si ndio yeye alikuwa shemasi? Ndio. Dhambi haina adabu, haijuagi shemasi, haijuagi dikoni. Wote nachapa tu mweleka. Ukitaka kuelewa hilo muulize Yesu Kristo. Alipokaa Getsemane, amekaa pale ile alfajiri anaomba. Biblia inasema na kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, moyo wake ukapasuka kwa uzito wa dhambi, akasema Bwana, kikombe hiki kifanye nini jamani? Kiniepuke. Huyo ni mwana wa Mungu. Mungu 100%. Kwa hiyo tuna watu ambao wao ni majani, kazi yao ni kuandaa neno la Bwana, kazi yao ni kuandaa chakula kwa maana ya matoleo, lakini kazi yao pia ni kulilisha kanisa, kulilisha kanisa. Unajua hata sisi tulioko hapa pia ni wakumbushe washiriki. Kwa kweli sote huenda tumebatizwa, wengi tumebatizwa. Akitokea hapa offshoot, Mkristo msabato aliyeanguka akaleta fundisho baya geni lisiloeleweka, ni wachache wa kulitambua, utakuta wote wanakwenda. Wanatokea watu wanasimama wanasema, mchungaji, hili fundisho lililoletwa hili sio lenyewe. Niliwaambia ile sabato ya mwisho nikiaga kutoka kanisa la mtaa wa Kizota kuja hapa, tulikuwa na lesoni. Akaja mzee mmoja, Bwana amembariki, akaja na ndinga ya ajabu, akapaki pale gari na wasabato. Sijajua hii roho sijui mtaiacha lini. Mkiona mtu mgeni anaonekana hata hajanyosha mkono, naambia mzee samahani, sijakufahamu jina lako, hebu tusaidie jumaa bwana, panasemaje hapo? Achaneni na hao watu, haujui ametoka wapi. Kuna wengine kule Ibilisi amewatandika, wamekimbia hapa kumtafuta Yesu na hawaelewi chochote. Sasa yule mzee akaambiwa, mzee pale kwenye kona, samahani sikufahamu, hebu tusaidie, umeielewaje lesoni? Yule mzee akashtuka, Kiingereza kimo, Kigiriki kimo, Kiebrania kimo. Akamwambia hili neno kwenye lesoni linalozungumzia habari ya Gomeri na Hosea, hili neno kilisoma kwa Kiebrania na Kigiriki linazungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato walivyozini na kuanguka kama Gomeri. Ni kanisa lililojichanganya na kuleta waume wengi, limeingiza mafundisho ya uongo, akapiga vitu pale. Utatu Mtakatifu ni uzinzi huo, si habari ya Yesu Kristo kuomba kwa jina la Yesu, ni uzinzi huo. Akapiga akapiga, na kwa sababu ana sauti na anaonekana na ndinga yake wameiona, kanisa lilitikia amen. Kwa kweli nikanyosha mkono, sikutaka kumuofendi, maana ninamuona ni mtu na heshima zake. Nikamwambia kanisa, ninashukuru sana na mimi niungane na mchangiaji aliyetoka. Ninataka tu nikazie kitu fulani. Mzee, Mungu akubariki. Nataka tu nikazie, kwa kweli hii lesoni haizungumzii kanisa la Waadventista wa Sabato, ila Gomeri aliwakilisha Waisraeli walivyomwasi Bwana na Hosea anawakilisha Mungu alivyoipenda Israeli. Wakristo, ninaomba nirudie, Gomeri anawakilisha Israeli walivyomwasi Mungu na Hosea anawakilisha Mungu alivyowapenda Israeli. Nikatoa na wito, walionielewa wanyoshe mikono. Wakanyosha mikono, nikamwambia kwa hiyo kanisa la Waadventista wa Sabato halijaanguka wala halijazidi. Yule mzee tulivyotoka akaniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Nikamwambia mna bahati. Ni profesa msomi, anafundisha university fulani hapo ambapo anahifadhi hapo hapo Dodoma. Alikuwa msabato, ametolewa kanisani, amepelekwa porini na mke wake, ameacha nyumba nzuri, profesa kabisa, ameacha nyumba nzuri, wanaishi kule porini, wanamngoja Yesu. Tunahitaji kanisa liwe na watu wenye uwezo wa kuandaa chakula, wanaelewa dokezo la chachu likitupiwa, wanaelewa hii nyongeza ya lesoni sio ya kwetu, hii imetoka nje. Sasa wewe wakupokea tu kila kitu kikija, amen, kila kitu amen, kila kitu amen. Tunatamani watu wanaojua chakula cha Yesu Kristo na chakula kisichokuwa cha Yesu Kristo kinakuja. Nilikuwa na kanisa moja, walichagua mwanamke mkuu wa idara ya wanawake, walijichanganya wakamwona kwa sababu ana miaka mingi kanisani, wakamweka hapo. Wanawake waliingizwa chaka, ndoa zilivunjika, hujawahi kuona. Na siku ya mwisho niliyomuondoa kazini yule mwanamke, nilikuta amekusanya wanawake, wanasema saa 8 wanawake wote tubaki, na mimi nikapita pita hapo kama ninatalii, nikakuta nasisitiza kabisa na mishipa imesimama, naambia wanawake amkeni, huu sio muda wa kusubaa, changamkeni, ukipewa 10,000 ya mboga nunua 5,000 5,000 bana, jiongeze mwanamke. Nikasema huyu mama nimesikia au nimejichanganya? Nikatulia. Anakazia kabisa, anasema tunatangaza mikutano mara Singida mara wapi, hauna hela na mwanaume anakupa hela ya matumizi, wewe umepewa hela ya nyama, leta dagaa bana hela nyingine.
Kwa idara ya wanawake. Na wanawake wanashangilia, amen. Kumbe wengine wanashangilia huku wanacheka, maana wanaona nyuma yake kuna mchungaji amesimama. Ngoja nikwambie, wakati fulani ukiona unashangiliwa, simama vizuri kwanza utafakari. Kuna wengine wanakushangilia maana unakwenda shimoni. Na ndio tatizo la wanadamu leo. Ukiona wamekamata kamera wanarekodi, usidhani una content. Wanaona unaenda kufa kabisa. Ndio maana wanachukua kamera wanarekodi, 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 wanarekodi. Sio wewe rafiki, lakini na ndio maana leo mtu anaweza akapata ajali, anagaagaa pale, analia kabisa, nitoleeni pikipiki. Watu wana kamera wanabeba content. Kwa hiyo sio watu wanashangilia na ving'amuzi na kamera zimemulika na nini, ukasema aha, ninazungumza. Wale mlioko serikalini, ukisikia kamera zinakumulika na wanashangilia, jiandae kwenda shambani kulima. Saa yako imekwisha. Na mheshimiwa mmoja walimshangilia sana. Watu wengine wakaenda pale wakasema, tunakusubiria 2025. Sijajua leo yuko wapi. Hata sikumbuki vizuri. Ndugu zangu, pointi yangu ni hii, Mr. Mangirima. Tunatamani tuwe na washiriki ambao wanajua chakula cha Bwana kanisani na wanaojua hiki sio chakula cha kwetu. Kanisa lilishwe chakula. Nimalizie kwa kusema wengine katika kanisa tumeitwa kama magome ya mti. Hiyo ni sehemu ya tano ya mti. Magome ya mti nimesema kazi yake ni kukinga mti, kuondoa majeraha kwenye mti. Kabla hujaujeruhi mti, unajeruhi magome ya mti. Hiyo ndio kazi yao. Tuna watu ambao kazi yao ni kutoa sumu kwenye roho za watu. Akikusikiliza ili wakuondoa sumu. Na hii wale nawaambia hata kwa sisi wachungaji huwa tunafahamiana. Ndio maana niwatie moyo, asije mchungaji yeyote mkamchukia au mkafanyaje. Hakuna siku Mungu ameleta mchungaji bila sababu. Analeta mchungaji kwa sababu zake. Kuna wakati analeta mchungaji hanaga roho ya huruma ndani yake. Yeye ni kupasua pasua tu miamba, mnaasi, it is okay. Tena nawaambia ni heri nibaki na wawili wenye akili. Naona watu wanatawanyika, wanatawanyika, jimbo litapiga kelele na ndio hao wenye haki. Muulize wenye haki amewapima kwa kipimo gani? Yeye mwenyewe hana hicho kipimo. Pasua pasua miamba na itapasuliwa kweli. Weka kwenye mstari. Ndipo Bwana naye anasema sasa kuna mwingine nani wa kupoza roho. Hata wahubiri tunafahamiana, kuna wahubiri wa kupoza majeraha na kuna wahubiri wa kutonesha majeraha. Wewe fikiria mhubiri anaanza mwanzo mwisho anakuambia tu habari ya dhambi. Kwa hiyo hakuna kuingia mbinguni. Na bahati mbaya wengine tumesoma theology lakini haijatusaidia. Unapiga bongo kabisa. Yajue madhara ya zinaa. Zinaa ni mbaya. Nimeona watu wakifukuzwa kazi kwa zinaa. Nimeona watu wakifa kwa sababu ya zinaa. Watu wakiacha shule kwa sababu ya zinaa. Nimeona nyumba zikivunjika kwa zinaa. Oh, zinaa inaua. Bwana tubariki, simameni tuombe. So what? Baada ya zinaa kuwa sasa, what is next? Aina ya hao watu sio comforters. Hao watu ni watu wanaojua tu kupasua pasua na kuondoa. Hata mimi binafsi huwa ninajisikia vibaya. Si kwamba kama mchungaji kama sina dhambi na mimi ninazo za kwangu nazijua. Wala najisikia sana vibaya mtu ananihubiri hapa ananiambia na ananigusa dhambi yangu, anahubiri dhambi ambayo inaniumiza. Hapo baadaye ananiambia simameni tuombe, hajanionyesha suluhisho la hiyo dhambi. Huyo ni sawa na mchawi. Hafai kabisa katika ministry ya Bwana. Kama kuna mtu ananisikia aseme amina. Hastahili kabisa, maana ni kana kwamba amekuja kumtia moyo shetani kwamba shetani ameshawararua, kufa mtakufa na kupotea mtapotea. Simameni tuombe. Injili yoyote, sikiliza nikwambie, injili yoyote ambayo climax yake si msalaba haitaonyesha watu jinsi msalaba ulivyo na uwezo wa kupindua yasiyowezekana yakawezekana. Hiyo si injili, ni mipasho. Kwa hiyo elewa tofauti ya injili na mipasho. Injili yoyote ni kweli inahitaji dhambi kama dhambi, inaumiza sana moyoni inapotaja dhambi, lakini mwishoni akwambie bado kuna tumaini. Aliyekufa msalabani anatusubiria. Hiyo ndiyo injili. Kwa hata ninyi mnaotunga nyimbo, naomba niwarudie hata ninyi waimbaji. Msituonyeshe tu raha na raha na raha na raha. Mkumbukeni Anania alikufa, alikufa. Amen. Mnasema amina kwa lipi? Anania alikufa.
Sisi tunahitaji tujue kama Anania alikufa kwa kuiba mali ya Bwana. Sisi tulioiba, tumaini letu ni lipi? Sisi tulio kwenye dhambi ya kuiba, what's our hope? Tunatazamia nini sisi? Au ndo tumeshapotea? Na kama ndo tumeshapotea, tuna nini katika Israeli? Kwa hiyo tunatamani pia kanisa liwe na watu ambao ni magome, wao ni wa kufyonza uchungu kwa watu. Wana uwezo wa kumsikiliza mtu akieleza, wana uwezo wa kukopu na kila mtu, yaani awe ni crazy au mwenye akili, wanakopu naye. Niliwahi kuwa na mtu mmoja, alikuwa mzee wangu wa kanisa, nilimpenda sana yule jamaa. Yule jamaa mke wangu anamfahamu. Yaani unaweza ukamwambia mzee, tuna kikao pale saa 12 kamili, akaja kikaoni kabisa na zimebaki dakika 2, akakutana na mtu, samahani mzee wa kanisa. Sasa vipi mama? Hivi unakumbuka yule mwanangu aliyekuwa na vichomi? Sogea kwenye kiti hapa. Ikawaje? Nyinyi kule mnasubiria mzee wa kanisa, huku anaelezewa vichomi hapa. Atasimuliwa vichomi, atasimuliwa. Anaambia, kwa alishapona. Ngoja nikueleze, ni kweli alipona, lakini uponyaji wake ulikuwa maajabu. Tulimkanda, tulifanya, oh, pole pole. Ndipo baadaye anakumbuka, kikao. Anakuja kwenye kikao. Yule mzee alikuwa anajua kusikiliza washiriki. Ila sasa kwenye muda msimhukumu. Yaani anaweza akamwambia tutaanza saa 3 kamili, lakini mkaanza saa 6. Maana anaweza kuwa anakuja njiani akakutana na katoto kanaenda shule, viatu kamba za viatu vimefunguka, atavifunga yeye mwenyewe, atakabeba kukapeleka shuleni. Na akija kwenye baraza atakuta mmejaa. Mzee ulisema saa ngapi? Anambia, ngoja niwaambie, ngoja niwaambie. Hamuelewi tu, hamuelewi tu. Na hatuelewi nini mzee? Na bahati mbaya hana karama ya kujieleza. Hamjaelewa tu, hamjaelewa tu. Amemaliza. Magome ya miti kazi yao ni kukusanya walioumizwa, ni kutia moyo walioumizwa. Yuko tayari lawama zibebe yeye. Na hao kwenye ndoa mara nyingi kwenye ndoa mara nyingi huwa wanaumia, wanaishi na uchungu, na mara nyingi hata kufa huwa wanakufa mapema watu wa namna hiyo. Yuko tayari kuungama dhambi ambayo hajaitenda ili kupunguza mzozo kwenye ndoa. Unamwambia kabisa wewe una mahusiano na Joyce. Anakuambia hapana Joyce, mimi mwenyewe una mahusiano naye. Anakuambia ni kweli mke wangu shetani hajafa, aliniingilia shetani, kwa hiyo nilipitiwa, nisamehe mke wangu. Naambia hey, usirudie. Lakini akilini anajua kabisa hata Joyce hamjui. Magome. Wewe ni aina gani ya mshiriki mpaka hapo kwenye hizi sehemu tano za mti? Ni mizizi ambayo imejichimbia, ni yanayoonyesha huu mti ukoje. Yaani ukitaka kujua huu ni mwembe hadi uzae matunda, maembe. Huu ni mlimao mpaka uzae malimao ndipo tujue huu ni mlimao. Matunda. Nikuulize, kwa muda mwingi ambao tumekuwa pamoja kanisani, chakula kipo kanisani, majani yanatengeneza chakula, lesoni zipo, makesha hapo, Biblia ipo, tumeshazaa matunda, mizizi ipo, watu walioshikilia kanisa la Bwana, kina William Miller, kina John Huss, waliokubali kuchoma moto kwa ajili ya kanisa ili sisi tuzae matunda. Tuna matunda. Kama mengine yote tutasahau, Yesu Kristo anathamini sana matunda. Kwa nini? Alikuwa na njaa, akaenda ili apate matunda ale, na kwa bahati mbaya hakuyapata. Yesu anapopita kanisani, ukweli ni huu, na uende ukiutafakari kwa jina la Bwana. Atakuta ndio Bihene anahubiri vizuri, hilo halimshitui Yesu. Atakuta mwimbaji fulani anaimba vizuri, hilo halimshitui Yesu. Atakuta kuna mtu fulani anaongoza vizuri, halimshitui Yesu. Yesu anachokiangalia kipimo ni kwenye matunda. Na hapo kwenye matunda ndipo kuna gharama. Maana wakati dhoruba itakapopiga sana, kiangazi kikipiga kwenye mti, kitakachokuwa cha kwanza kupukutika ni nini?
Majani.
Kati ya mizizi, shina, matawi na majani, cha kwanza kupukutika ni nini? Hiyo ndio imani ya Wakristo wengi. Unaweza kukuta aliyetuimbia kwamba usitishwe na jaribu na akatupa mfano kina Danieli, Shadraka na Meshaki na Abednego walifanya nini? Walitupa kwenye tanuru, akaimba kabisa na sisi tukasema amen. Huyo huyo jaribu likimpiga anatoka nje. Mchungaji aliyetuhubiri vizuri kututia moyo msibani, msilie, yeye akimkuta anatoka nje. Kwenye maombi ya leo, Mungu atusaidie sisi tuwe miongoni mwa watu ambao watasimama katika nyakati zote. Tusiwe na imani ya majani ya kukauka kwa muda mfupi, ya kupukutika kwa dhoruba ndogo.
Na bahati mbaya Mungu Yesu alipolaani ule mti kwa sababu ya majani, mti wote ulinyauka usizae tena na haukuzaa. Namwomba Bwana imani zetu ziwe na sehemu zote hizi tano, zisiwe na majani tu, bali ziwe na majani na matawi na shina, mizizi na gome. Umejeruhiwa, ruhusu gome likainuke kwa ajili ya kutunza lile jeraha na kulirudisha kwa upya. Upepo unapiga, ruhusu shina lisimame. Kuna njaa na changamoto, haupati vitu unavyovistahili unavyovitaka, ruhusu mizizi kavitafute. Jioni ya leo, kama ndivyo unavyosema Bwana, nisaidie. Natamani imani yangu isiwe ya majani, iwe ni imani yenye sehemu tano hizi za mti. Nyosha mkono nami tunapoomba. Hakuna nini wapendwa? Hakuna matunda. Hata mimi leo ungenipa kuchagua watakatifu wa kwenda mbinguni hapa, kaniambia chagua watakaoenda mbinguni, huenda ningekuchagulia kwa macho ya kibinadamu, nikakwambia huyu kwa sketi zake hizi mbinguni anaingia, huyu kwa tembea yake hii mbinguni anaingia, huyu kwa nywele zake hizi mbinguni anaingia. Lakini Yesu angekuja akatazama vizuri, angesema humu hamnamo matunda. Kuna matunda au mimi nina matunda hapa nilipo? Hicho ndicho kielelezo kikubwa cha kwamba sisi ni Wakristo. Nikutie moyo unaposimama sasa, tuombe.